Yep. Karibuni tena katika channel yetu. Leo hii nitaenda kuelekeza. Kuna watu wanakuwa wanajiuliza hao wanaorekodi kwenye kompyuta screen yake jinsi anavyoitumia, yani anarekodi vipi? Ni just very simple. Kwa vile vile unatakiwa kama ni laptop sawa, laptop zinakuwa na mic. In case kama hauna laptop unatakiwa uconnect na mic yako uchomeke ili sauti iweze kuingia, kwa sababu sio kila kompyuta ina uwezo wa kunasa sauti. Yep. Kwa kinachohitajika kwa wewe ni kudownload software inaitwa Ice Cream Quick Screen Recorder au Ice Cream Recorder au Screen Recorder au program zipo nyingi. Umeona kama hii inaitwa Screen Recorder. Hii hapa. Kwa zipo software nyingi. Hii inakuruhusu wewe kurekodi kwa dakika 3 tu. Lakini kuna software kama Bandicam na software nyingi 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 ambayo utahitaji, unakuja inbox. Lakini ukiandika screen recorder for PC au for computer zitatokea, utaweza kudownload, utatest ambayo unaitaka. Lakini ikikushinda process unanitafuta, ila bando ni lako, kwa sababu mimi nitakusaidia, nitatafuta, nitakusaidia hadi tuipate nzuri ambayo utaona wewe inakufaa, kwa sababu inategemea na wewe unataka kurekodi kwa dakika ngapi ngapi. Ila in case kama ni dakika 5 tu, kitu cha dakika 5 kamili, usihangaike sana, andika hii hapa Ice Screen Recorder, hii hapa. Umeona hapa Ice Cream Recorder au Ice Cream Quick Screenshot. Kwa wewe ukishakuwa na hii program hii hapa Ice Cream, hii hapa Ice Cream Screen Recorder. Ukishakuwa na hii program itakusaidia wewe kurekodi. Let's say utaifungua. Ukishafungua hapa itakuonyesha zile project ambazo ulishazifanya. Kwa ukitaka urekodi audio tu utabonyeza hapa. Vile vile utachagua size gani, high, medium au low. Ukitaka ku screenshot full au kuna kaeneo tunataka unanilie au auto detect, vitu kama hivyo. Kama ni in case ya video utabonyeza hapa vile ni kaeneo kadogo au full screen. Kama full screen utabonyeza hivi, inamaanisha hapa itakwambia. Ila vile vile unaweza ukaja ukaseti hapa kipimo gani ambacho unataka wewe urekodi. Full screen au hii au hii. Kwa utavyochagua wewe hapa na yenyewe itajigawa. Umeona imehama hiyo. Kwa ukichagua tena hiki ina, umeona itachagua. Kwa ukitaka labda wewe ndio i-drag bwana, hicho kipimo ni hapa. Kwa ukatarekodi ndani tu ya hii frame. Umeona? Kwa ukiweka hivi hivi itarekodi huko, kwa wewe unabidi ui-drag bwana, nataka hapa. Kwa almost wengi tunatumia full. Unakuja hapa unabonyeza full screen alafu unabonyeza hivi hapo. Kwa ukibonyeza full screen ubonyeze na hichi. Kama unataka uandike wewe kipimo chako unaandika hapo. Kwa hapo ni matumizi ya hiyo program. Kwa na vile vile inaweza ikakusaidia wewe mambo ya editing, ukaedit, ukazoom, ukafanya nini vitu kama hivyo. Let's say kwa ukitaka kurekodi unabonyeza hiyo hapo rekodi. Kwa ukibonyeza rekodi hapa italeta maneno, ukitaka ku upgrade ila yenyewe itaanza baada ya dakika 3 itaanza kurekodi. Kwa ukitaka kusave, kusimamisha, utasimamisha hapo na video vile vile itasimama kurekodi. Ukistop itasave, au unaweza kubonyeza F namba 8, F8 itakusaidia. Kwa ukibonyeza hapa zitatokea hizi features in case unataka kuchora, labda unataka kuzoom, labda nataka mlione, yani labda mfano mshale bwana, angalieni faili hili hapa. Umeona? Let's say okay, angalieni faili hili hapa. Let's say umeona? Kwa unaweza ukafuta kwa kufanya hivyo pia. Au unataka uchore ni nini hilo, labda unataka uandike, utaandika labda bwana, yeye mawasiliano yangu mimi ni 0766147466. Okay, unaandika kwa vitu kama hivyo. Jina labda la channel Okay, jina labda ni Pux Pyzah. Okay. Haya. Vitu kama hivyo. Au jina langu bwana Jeremia. Let's kwa unaandika taarifa zako. Ukitaka namba vile vile unaandika tu. Kwa vipengele vipo vingi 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 vingi. Ukitaka utoe unabonyeza cancel. Vitu kama hivi. Kwa hivi vinafutika hivi tu. Chap, simple. Ukitaka kuvirudisha hivi. Kwa hivi unavifuta. Kwa kuna muda inakuja unataka uzoom sehemu, unataka ufanyeje, umeona? Kwa vitu kama hivi. Ukibonyeza kile kinafutika kule ukibonyeza hapa. Kwa kuna vitu kama hivyo, mtu anataka kuzoom nini nini, hayo mambo yana hapa ni mambo ya nini ya sauti, mic nini. Ukiona hii haijasoma ujue, ukiona hii ipo kama hivi ujue mic. Umeona hichi haijasoma kwa sababu hamna kinachonirekodi kupitia hii kilicho connectiwa na hii nini computer. Ndio maana ipo hivi. Kwa hiyo ingekuwepo kamera ingenirekodi hapa, ingekuwa kama hivi. Hapa ipo kwa sababu microphone nimeconnect, speaker nimeconnect, ndio maana inaleta hivyo. Kwa baadaye okay, unabonyeza stop. Kubonyeza stop unaweza kaandika bwana hii sample video. Labda unaipa jina lolote, labda mimi nimeita sample video. Kwa in case wewe kama ulikuwa unataka edit utabonyeza edit. Kama unataka uupload sehemu either ni YouTube au ni wapi, unafanyaje? Kwa ukitaka uandike labda kunanilia upload continue ni background, inaweza ikaendelea kwenye background, umeona? Kwa ukitaka cancel una cancel. Kitu kama hicho. Kwa kwenye kusave, let's say umesave, ndio itafunguka ile faili. Inakujaga asilimia kubwa, ukifungua utaona hapa hilo hapa. Japokuwa mimi niliweka issue nyingine. Okay. Kwa ukiita kuiplay utaiplay. Kwa ukitaka kusave, kusimamisha utasimamisha hapo na video vile vile itasimama kurekodi. Ukistop itasave. Au unaweza kubonyeza F namba 8, F8 itakusaidia.
Utajikuta hapa inaongea na sauti inatoka, vitu kama hivi. Kwa hapo umeona nimerekodi inaonyesha vizuri zaidi.
Kwa ukibonyeza hapa zitatokea hizi features in case unataka kuchora, labda unataka kuzoom, labda nataka mlione, yani labda mfano.
Kwa video iko
Kwa muda mwingine isipotokea ile pale, wewe utachokifanya utakuja hapa ulipoandika document, kama sijakosea, kama sio document njoo kwenye video. Video itakuja ice cream screen recorder, utazikuta hizi hapa. Kwa hiyo ziko vizuri kabisa, zina rekodi vizuri.
Bana vipi? Unasikiliza Wasafi FM na hapa ni Tabora Nzega. Leo tunakupa inahusika sana na effect. Mimi ndo napenda kuwa haziti kila mwaka hii hapa hii bwana. Wanatu application ambazo zinatumika kwenye mambo.
Kwa kama hii naweza nikaamua bwana niifute. That is. Kwa hapo unaweza kuonyesha task nini. Sasa huku ndo kuna setting. Unaweza ukaja huku unataka ile ukisave video ziende wapi. Ndio huku unaenda unachagua faili unalotaka wewe mwenyewe. Screenshot zile zinaenda wapi? Audio zile zinajisave wapi? Umeona? Vitu kama hivyo. Huku unakuja kusave. Bana format yangu iwe nini? Ah, bana mimi nataka iwe MP4. Wamekugomea hapa labda kwa wale ambao wamelipia. Yep. Kwa utaendelea kutumia hii. Quality high, medium, low. Kwa hizi features zingine wewe unaweza ukaseti. Unaweza kuona audio labda niongeze nifanyeje, wewe mwenyewe kila kitu wewe mwenyewe. Kwa that is okay, cancel labda cancel. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hope mmeelewa. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.